اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Watukufu wa Islam, taban kama ilivyo ada, tunakumbushana na kutanabahishana na kuzinduana kutokamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya Al-Quran Al-Azim na kutokamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii sura, Suratul Hujurat aya 13, anatufahamisha hivi: ya ayuha nnas, Mwenyezi Mungu anatuita na tunadi kama wanadamu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja, yani Adam alayhi salam, na kwa yule mwanamke mmoja, yani Hawa. Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha kwamba ametuumba, amewaumba wanadamu wote kutokamana na hawa wawili, kutokana na baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, na zaidi ya hapo tumekufanyeni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu, lengo ni kujuana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, na kwa hakika aheshimiwaye, yani yule anaheshimiwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule amchaye Mwenyezi Mungu zaidi. Inna Allaha alimun khabir, inna Allaha khabirun alimun khabir, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na kwa yakini Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi mwenye habari za mambo yote yanayotukia. Kwa hivyo watukufu Waislamu, yafaa tuelewe kwamba anaheshimika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote ni yule anayefanya bidii na juhudi katika maisha yake mzima ili kumridhisha na kutafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ubora huko katika kabila la mtu ama tabaka la mtu au kama katika vyeo vya watu, haya mambo yote hayako kokote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila kwa yule atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulenga kuambatana na maamrisho zake Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwa jinsi hiyo makabila yamewekwa pale ili watu wapate kujuana, kuarifiana. Pamoja na hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna jambo ambalo ningependa sana kutahadharisha nafsi yangu, kutanabahisha nafsi yangu na pia kuwatanabahisha wengine wote, ya kwamba watu wanatakikana wakwende sawa na vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoagiza. Taban tulivyoona katika hii aya, pia katika aya nyingine katika Suratul Ahzab aya 5, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ud'uhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, waiteni kwa majina ya wale wazee baba ama watu waliowazaa. Zama za nyuma wakati Mtume sallam watu walikuwa wakimiliki watumwa, na kwa jinsi na vile watu hawakuwa wakielewa wakijua majina za baba yao baba zao, basi unakuta mtu alikuwa akimuita kwa jina lake, akimnasibisha yule kwa jina lake. Hata Zaid bin Haritha radhiyallahu anhu warda, mmoja katika sahaba mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla hii aya kuteremka alikuwa akiitwa Zaid bin Muhammad. Aya iliposhuka basi ikawa ni mwenye kuitwa sasa Zaid bin Haritha kwa baba yule aliyemzaa. Fa in lam ta'lamu, Yani kama nyinyi hamjui, bi maana abahum, baba zao wale waliowazaa, fa ikhwanukum fi din, basi ni ndugu zenu na marafiki zenu katika dini. Kwa jinsi hiyo itakuwa ni makosa kwa mtu kujinasibisha ama yeye kunasibishwa yeye kwa mtu asiyemzaa, kwa mtu ambaye kwamba si baba yake. Hata kama umemlea ukamfanyia fadhila kwa kila namna, ndiyo hiyo ihsani zako zote utazipata mbele za Mwenyezi Mungu, utazikuta insha Allah Taala. Lakini waiteni wao kwa majina ya baba yao wale waliowazaa. Waqad jaa alwa'idu shadid liman intasaba ila ghairi abihi, imekuja onyo kali kwa mtu yeyote atakayenasibishwa ama atakayejinasibisha kwa baba asiyemzaa yeye, au iddaa qauman laysa lahu fihim nasab, au akajinasibisha kwa kaumu ya watu ambao hana unasaba na wao. Fa fi sahih, ay sahih Bukhari, kama ilivyokuja katika sahih ya Bukhari, an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala, amesema Abi Dharr al-Ghifari sahabi jalil, Mwenyezi Mungu amuiradhi, sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, anasema kwamba nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zifikie akisema, laysa min rajulin idda'a li ghairi abihi wa huwa ya'lamu illa kafara billah, hayuko mtu yote yule awaye atakayenasibishwa kwa jina la mtu asiyemzaa yeye na ili hali yeye analijua hilo, analielewa, ila mtu kama huyo atakuwa amemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi riwayatin akhar, katika riwaya nyingine anasema kwamba waqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika huyo mtu Mwenyezi Mungu amemharamishia janna. Kwa jinsi hiyo, na kiena akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hiyo hadithi ya Bukhari, waman idda'a qauman laysa lahu fihim nasab falyatabawwa maq'adahu minan nar, ama kwa yote yule atakayejinasibisha au akanasibishwa kwa tabaka la watu au kwa kabila ambalo yeye hana na unasaba nayo, hakika hiyo mtu basi na ajiandalie makazi zake katika moto wa Jahannam, sehemu yake katika Jahannam. Hilo ni hatari kubwa sana. Wewe unatoka katika unatoka katika ile tabaka ambalo kwamba ulikuwako ama ile kabila uliokuwako, kisha ukajinasibisha kwa kabila la wengine. Hivi ndivyo Mtume sasa alivyotoa tahadhari kali katika kitabu cha Bukhari na Muslim. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, popote pale mlipo, ikiwa wewe umehusika na haya ambayo hadithi yanatueleza, yafaa ujikosoe, ujiweke sawa mapema mno kabla hujakutana na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Taban tunajua kwamba watu hawaingii kwa pepo ya Mwenyezi Mungu kupitia tabaka lolote, lakini utaratibu na mbinu uliowekwa pale na dini na sheria lazima tuzifuate. So Mtume anaposema alayhi salam, waman idda'a qauman laysa lahu fihim nasab falyatabawwa maq'adahu minan nar. Hii taarifa ni hatari kubwa sana. Yeyote yule awaye atakayejinasibisha au akanasibishwa yeye kwa tabaka la watu ambao hana unasaba nayo, katika kabila la watu ambao hana unasaba nayo, basi ndugu yangu, hapo wewe uliambiwa jiandalie makazi zako ama sehemu katika moto wakao daima na milele wa jahannam, waliyadhu billah. Allahumma najina minan nar, Allahumma najina min harri nar. Ewe Mola wetu tuondolee moto wa jahannam. Ni hatari kubwa sana ndugu zangu tukufu wa Islam. Akasifu boliyanteni wa fankan dagahu hadithi. Kwa jinsi hiyo insha Allahu taala, kwa hiyo nasaha mimi na utanabahisha nayo kwa nafsi yangu pia na kuwanasihini nyinyi na kuwatanabahisha na nyinyi pia, ya kwamba lazima baada tumepata taarifa hii kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tuwe ni watu wenye kukumbatia na kushikilia na kuyafuata. Na Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa jazakumullahu khairal jazaa.